Mimi naitwa Isaya Mwenda. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya ambaye amenipea kuwa siku ya leo. Kwanza kabisa namshukuru His Excellency the President of the Republic of Kenya kwa kuchagua kijana wetu Profesa Kithure Kindiki kama rais, kama naibu rais katika serikali yetu ya Kenya. Naanza kwa kusema ya kwamba mimi ndio chairman wa Tharaka Nithi Community in Isiolo County, na kwa taadhima kubwa, kwa sababu mimi ni mcha Mungu, na wapea heshima wakubwa wote wa county, kuanzia na His Excellency the Governor of Isiolo Bwana Guyo, wabunge wetu wote wa national government, seneta wetu Fatuma Dullo, women rep wetu, MCA wetu wote wa Isiolo County, viongozi wa Njuri Ncheke na viongozi wote wa kidini. Madhumuni yetu leo ya kufanya kikao hapa na wanahabari ni kutaka kuweka mambo yetu straight, ya kwamba kuna watu wanaozunguka kwa hii kaunti yetu ya Isiolo wakisema wao ndio viongozi halisi wa Tharaka Nithi community wakiongozwa na Franklin Kithosi. Nataka kuwaambia watu wetu ya kwamba hawa watu ni waongo na ni walaghai.
Yes.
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 Gavana wetu amejaribu sana jinsi awezavyo kusaidia watu wetu katika jamii zetu za Isiolo sote, kama vile bursaries, ametoa bursaries, ametoa pikipiki, ametoa vitu vya saruni, tukutuku, na hata ameenda to an extent ya kupeana hata magari ya matatu.
Yes.
Yes.
Lakini sisi katika community yetu ya Tharaka Nithi hatukupata kitu chochote, na kama kunayo imefikia mtu wa kutoka Tharaka Nithi, naomba ajitokeshe kwa majina aseme ni nani alipewa.
Yes.
Yes.
Hakuna mwenye amepata.
Woo!
Number 2, ningetaka kuambia Franklin Kithosi ya kwamba hawezi fanyia serikali kazi na at the same time awe political broker. Sisi kama watu wa jamii ya Tharaka Nithi na jamii zingine za Meru tumejaribu kumuona gavana, tumwambie shida ambaye tuko nazo hapa mashinani, lakini hatuwezi kwa sababu ya mbali ya ile imewekwa na Bwana Franklin.
Yes.
Yes, ametufungia.
Yes. Nakutufungia.
Naomba Kithosi kwa taadhima kubwa aweze kujiheshimu, aheshimu kazi anayofanya na serikali anayetumikia ya Bwana Guyo. Franklin Kithosi, huwezi kufanikiwa kwa kugawanya jamii kwa misingi ya kisiasa.
Yes.
Yes.
Huwezi fanikiwa kamwe, kwa sababu nasikia kwa undani ya kwamba unataka kuleta mtu asimame MCA 2027 na utategemea endorsement yetu sisi kama watu wa jamii ya Tharaka Nithi. Nataka kusema hivi, I'm the permissive leader of Tharaka Nithi County in Isiolo, duly elected by the people of Tharaka Nithi.
Yes. Our chairman.
I want to say this, our group is clearly and duly registered with the social services, certified by the law,
Yes.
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 and with an account. And according to the law, there should be no any other group registered in Isiolo with the name of Tharaka
Yes.
Of Tharaka Nithi
Nithi.
Yes.
County.
Yes.
Please follow up your group and join us to foster peace and bring our community together.
Yes. Yes.
Yes.
Kuja tufanye kazi.
Yes.
Wakuja tufanye kazi.
Bwana Kithosi, you cannot cut the neck to cure the headache.
Yes.
And there is no right way of doing a bad thing. Finally, The ear that does not listen to an advice accompany the end when being chopped off.
Right.
Ningetaka kusema hivi. Franklin, umeserve serikali for the last 40 years. Na wewe na timu yako imefika wakati serikali imesema unafaa kupumzika. Ningekuadvise upumzike kwa sababu mimi naona wewe na grupu yako ile iko nyuma yako mumemalizana kazi na serikali. Sisi ndio Tharaka Nithi halisi, na sisi hapa unaona watu wote wako nyuma yangu hapa, tuko vijana, tuko wazee, tuko wamama, tuko wasichana, na tumeonelea ni mzuri tukuja tuweke record straight, kwa sababu sisi ndio the loser kupitia uongozi mbaya ambaye ulio nayo.
Yes.
Juzi community zilitoa watu kwenda Nairobi kumtembelea Profesa Kithure Kindiki.
Yes. Yes.
Na ikiwa wewe ni kiongozi ambaye ni mcha Mungu kama unavyojidai, tungetaka ujitokeze tuambie ulipeleka Wameru ngapi katika huo mkutano.
Yes. Yes.
Yes. That.
Huo mkutano jamii zingine zilikuwa zinapeleka watu wao zaidi ya 50. Turkana ilipeleka watu wao, Waborana walipeleka watu wao, Wameru walienda watu 16 peke yake, na watu 7 walikuwa watu wa serikali. Watu 9 ndio Franklin aliona ndio wanafaa na ndio Wameru halisi na ndio wanafaa kupelekwa pale kwa His Excellency the Deputy President. Sisi tuliona tukiwa short changed kwa sababu tumeona mahali imefika sasa hakuna hata jamii ama kiongozi ambaye anatambua kama kuna jamii ya Tharaka Nithi iko Isiolo. Ametufanya tudhulumiwe na tukose kuheshimika na jamii zingine, kwa sababu ile kitu amefanya ni kutuzuia kuonekana kama tuko na licha ya kuwa na kura zaidi ya 11,000. Ningeomba Kithusi ajue bila jamii hawezi akaendorse mtu yeyote kwa hii political arena. Nikimaliza, naomba Kithusi akam clean kwa ile pesa alipewa hiyo siku, sababu alipewa 500,000 na wale watu walipewa, walikuwa wanapewa kila mtu 50,000 50,000, 10,000 10,000, na alisema ako na watu 50 na yari kwa ground alikuwa na watu 17. Hiyo na hao watu 17 aliwapea 5,000 5,000. Akabaki hiyo ni 80,000, 420,000 alipeleka wapi?
Ilienda wapi? Yeah.
Kwa hivyo sisi tutaki kuongozwa na watu wako na minyoo.
Ilienda wapi? Yes.
Tutaki kuongozwa na watu ambao wako na minyoo na ambao hawana future, ambaye hawaheshimu haki za wengine.
Yes. Yes. Yes.
Kuchukua mtu hapa na kumpeleka Nairobi na hiyo 5,000 unampea ndiye anatumia kukula na kukunywa na transport, hiyo ni kama dhuluma.
Dhuluma.
Na tunaona ni mzuri tuzuie, sababu hiyo mtu akienda akipewa ofisi kubwa watu wataisha, atatumaliza.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ningetaka ajiheshimu na heshimu jamii ambaye imemweka pale kama imemweka pale kwa serikali, kwa sababu alitumia jina ya Tharaka Nithi ndiyo apate hiyo kiti ambaye ako nayo. Kwa hivyo tungeomba atoseke na hiyo kiti ako naye na wasie sisi kazi ambaye tuko naye ya siasa, tufanye siasa na yeye afanye kazi ya serikali.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Godfrey Muteria. Mimi ni mkaaji wa Isiolo na mmoja wale watu wa Tharaka Nithi. Nashukuru gavana na hata wale viongozi wamezunguka na hata kwa kubwa wako mbele, niwashukuru sababu ya kutuongoza kwa maneno mazuri. Lakini ningetaka kusema iko kitu kimetupinya kabisa, na hiyo kitu tulisemea kwa dharibu wakati mwingine, tukasema iko mtu mmoja wetu amechaguliwa, lakini ametupinya kabisa, ingawa tuko na nafasi ya kwenda kujieleza kwa gavana, lakini hakuwa hatuna nafasi kabisa. Ametupingia mlango kabisa, hatuna nafasi hata moja.
Yes. Yes.
Na ndio naona juzi kulikuwa na mkutano hapa, sababu wale watu walikosa nafasi ya kuja kujieleza, wakapikia gavana nduru, na mimi sikufurahia kabisa, sababu yule gavana ni mtu anafaa kuheshimiwa Na mtu tumechagua na kura zetu. Kwa hivyo mimi haswa nimesikia uchungu sana. Lakini naomba gavana, hao watu wameweka hapo wamefunga mlango. Hii watu wanaharibu jamii, sio kutengeneza. Wao wanasema wanatengeneza jamii lakini ni kuharibu. Kwa sababu gani? Jamii anakuja kujieleza lakini hawezi kupata nafasi.
Kweli.
Kwa ufupi, yeye amewekwa pale ndio aongoze jamii, atikanishe jamii na aongoze jamii. Kuliko kuambie achua kile jamii inapitia huko kando ama mtaani, yeye anakuja anachembezekesha na mambo yake. Ndio unaona jamii inapiga bahari ya kusema tosha imetosha, wala tupige kelele, ndio gavana anaweza kusikia. Kwa hivyo wale watu tia kwamba wanachukia ni gavana. Hapana, ni machungu wako nao sababu hawasi nafasi ya kuongea na gavana wao. Kwa hivyo naomba gavana, Excellency, tafadhali tafuta nafasi uongee na watu wako, waweze kusikiliza malengo yako ni nani, ni nini na tunaelekea wapi. Ndio wakati mwingine tuache kwenda tuko pamoja. Kwa sababu iko kiongozi mmoja wetu wa kanisa alichaguliwa, ule mtu ametufungia mlango kabisa. Kwanza mimi alisema hata ambassador ikikuja, hata ngurubi ikipatiwa pesa, yeye ndiye anasimama pale kwa mlango wa pesa na hakuna hata kupata hata rubu moja. Kwa mdomo yake. Yeye akasema hivyo. Kweli ni kiongozi huyo, kweli anaambia mtu ati huwezi kupata ambassador na ambassador na kila mwananchi wote na kila mtu. Ati pesa ya ngurubu huwezi pata, na pesa ya ngurubu ile imekuja ni ya watu na watu wote.
Ya watu wote.
Mbona anasema hivyo ni kama pesa ni ya mfuko yake?
Wote.
Gavana, tumesikia uchungu, ndio tumesema leo watu tutokete tukiwa Tharaka Nithi tujieleze ile mapito tunapitia.
Yes.
Yes, yes.
Tunakuomba kwa heshima, tafadhali ukutane nasi ndio tuweze kueleza mingi zaidi. Zaidi yale tumeongea hapa ni machache.
Yes, yes.
Yes.
Kwa hivyo bila umesikia siamani wetu umesema hivyo ndivyo kulivyo kabisa, na iko mengi tutaeleza. Tukukutana na wewe utakubali tukutana na wewe, iko mengi tutaeleza yale ambayo tumepitia.
Yes.
Kwa hivyo mimi nasema hayo madogo, nimesema asanti. Na kitu kingine nimekumbuka gavana, tangu kampeni ianze kuendelea, sisi tulikuwa tunaambiwa gavana wao atakuja kuwaona. Kampeni iliisha, tukakupigia kura, na hata sasa hakuna kitu tumepata kwako tunaweza jivunia kusema hii ni gavana amehistoria kwa ile kazi tumefanyia.
Yes.
Tuko Tharaka.
Leo hii tulikuwa Tharaka Nithi, hakuna kitu chochote.
Yes.
Yes.
Tunasikianga pikipiki imepatianwa, tujawaona.
Hatujaiona.
Ingine tuliambiwa imepatiana pikipiki mbili, sijui sijawaona.
Hatujaiona.
Moja ikaambiwa sijui ipatiwe Tharaka Nithi, hii ingine sijui iliuzwa. Tukasikia tukutuku imepeanwa, hakuna kitu tumeona.
Iliuzwa.
Iluswa.
Hata hakuna kitu chochote.
Iluswa wakakula.
Tunaweza simama tuseme hii ni gavana ametoa kwa sababu ya utukumbuka tukiwa Tharaka Nithi.
Yes.
Kwa hivyo ule mtu amewekwa hapo, amekula mshahara zaidi ya 108,000 na pesa, 150,000 na pesa. Lakini ile kitu kidogo maybe unatoa kupatia Tharaka Nithi, yeye ndiye anamesa.
Anauza.
Anauza ama anapeta anakula njia nyingine.
Hata mbasara anapeleka na
Hata ambassador anauza.
Hatupati nafasi ya kuenjoy kile ambaye gavana amesikia uko huru kutupatia.
wanawake wako hapa.
Kwa majina yangu naitwa David Mugambi. Mimi ni kijana ya Isiolo hapa. Mimi ndio niliweza kuchaguliwa na jamii ya Tharaka Nithi. Ndio unaona leo tumevaa hizi kofia ni kumaanisha sisi ni jamii ya Tharaka Nithi tuliweza kujiunga from 2023 and for now. Ndio unaona hii kofia ambayo tumevaa leo ni kuonyeshana sisi hatuna, tuko na umoja katika jamii.
Yes. Yes.
Kuna wale viongozi tuliweza kuchagua 2022 wakatuongoza pale ndani. Ndio tulienda tukaona uongozi wao watu hawatupeleki mzuri. Kitu ya kwanza kama mimi Devi niliweza kuenda kwa governor wa Isiolo Kayole, niliweza kuambiwa we Devi, governor atakuja kukuona kesho na watu wako. Kutoka hiyo siku hakuna hao watu waliniambia mtu wa kwenu nyumbani alimfungia. Tunataka kuambia leo Bwana Kithusi namna hii, ajue sisi tumeamuka, vyenye amekula jamii ndio sasa tumetokelezea kama jamii ya Tharaka Nithi. Sasa tupambane na yeye tukiwa jamii.
Yes.
Tunaomba hao wengine waachane na yeye sasa.
Yes. Eh.
Saa hii tuko na yeye kama jamii ya Tharaka Nithi.
Yes.
Hakuna chochote inaweza toka kwa county. Yeye mwenyewe tukisikia ambassador imepeanwa, Kithusi ndiye anafungia, sisi jamii hatupewi. Kwana sisi hatuna haki hii town.
Tuko na watoto tauni
Gavana Kayole tulimpatia kura 100%. Yeye ndiye alikuwa anazunguka kila manyumba ya Tharaka Nithi. Tupatie nguyo kula, tupatie nguyo kula. Sisi tulimpatia kura na tukampatia hizo kura.
tukampea.
So tunaomba leo Tukiwa tumesimama hapa kwa media, huyu mzee anaitwa Kithusi, watu wa Meru amefungia, watu wa Tigania amefungia, watu wa Imenti amefungia, watu wa Igembe amefungia. Sasa tunauliza hata sisi Tharaka Nithi, mbona anatufungia? Pointi ya ingine ya tatu, Tharaka Nithi gavana leo ujue ni Tharaka Nithi mara mbili. Iko Tharaka Nithi ya matajiri na iko Tharaka Nithi ya maskini.
Maskini.
Sisi tuko maskini sasa. Hao watu walitudharau na waliona sisi ndio ni watu wa maskini, watufungie kwenda kwa county secretary. Tumueleze maneno yetu, na tukienda tunaambiwa mumefungiwa, hamuwezi ingia kwa county secretary. Sisi tunaomba serikali ya Kayole iangalie wale watu ambaye wako naye hapo ndani. Kayole atakuja 2027 kutuomba kula. Ataenda wa Kithusi peke yake kumuomba kula, ataomba jamii ya Wameru kura, si ni kweli?
Kweli.
Ataomba Tharaka Nithi kura, si ni kweli?
Kweli.
Kwani sisi hatutampea hiyo kura?
Tutampea.
Si tutampea?
Tutampea.
Si tutampea? So Kayole ajue sisi tumeamka kama jamii, na ajue sisi kama Tharaka Nithi. Wale Tharaka Nithi alikuwa anafikiria ndio hao wameshikilia Tharaka Nithi, leo ajue Tharaka Nithi ni sisi. Hao Tharaka Nithi haina certificate, wakipenda watokee kwa media watuambie hiyo certificate yao iko wapi.
Wapi?
Kutoka leo nataka kuuliza hiyo viongozi ya Tharaka Nithi nao wengine waweze kukuja mahali tuko, njuu hao watu hawana certificate ya Tharaka Nithi.
Kwa social services.
Sisi tumeregister kwa social services.
Wajiunge na sisi. Wajiunge na sisi.
Tunaomba wakuja wajiunge na nani?
Na sisi.
Na sisi. Sisi ndio tunatambulika hata kwa serikali ya Ruto, ya Profesa Kindiki na hii ya Kayole ya county. So tunaomba governor ujue leo ni kilio yetu ambaye tuko hapa. Ajue sasa akipatiana bursary ya Tharaka Nithi, ajue iko Tharaka Nithi ya matajiri na maskini.
Maskini.
Ile pikipiki itakuja tena ukuwa ni pikipiki tatu, tupewe mbili, watu na mbili, wata na tatu. Sasa sisi tunataka tuweke maneno straight forward. Na ndio umeona leo tumejitokeza kama jamii ya Tharaka Nithi. Mtu yule ametengeneza hizi kofia ni mwenzetu hapa.
Yes.
Ni mtu kama huyo tukishika na yeye tunamuinua kuliko ateremke.
Teremke.
Sisi kama jamii ya Tharaka Nithi tulijiunga hivi, unaona. Tuliweza mtoto alienda kafukuzwa shule. Nikakuja nikaambua David, kuna mtu ambaye amefukuzwa shule na ni mtoto wa Tharaka Nithi. Hao watu ambayo mnaona hapa saa hii tuliweza kukaa na wao chini tukapanga vyenye hii mtoto atarudi shule na tukamsaidia. Saa hii hao watu ukienda kuwaambia, for example, mtoto wangu amefukuzwa shule, atakuuliza kwani naomba kiti ya MCA. Sasa mtu kama huyo anakuja kusimamisha mtu 2027. Mtamsupport kweli?
Hakuna.
Tunataka huyo mzee Kithusi asimamishe huyo mtu anasema anataka kusimamisha. Sisi kama jamii ya Tharaka Nithi hatutatishika na tutatishwa. Hii tauni ni yetu na tutapambana na yeye bamba tu bamba. Asanteni sana na mbarikiwe sana. So kuna hii issue sisi tunatetea kama jamii. Sisi hatupigi Kithusi peke yake. Tunapiga ile uongozi ambaye iko na hiyo mzee anaitwa patroni wa Tharaka Nithi, anaitwa Kithusi. Ndio tunapiga hiyo uongozi wao watu. Kwa sababu kitu ya kwanza kwa hiyo uongozi, Karendi ako pale ndani, Bwana Rene ako pale ndani. Nao watu waliingia pale kwa sababu ya jamii ya Tharaka Nithi, si ni kweli?
Kweli.
Na hao watu hakuna kitu wametusaidia nayo. Pointi ya pili, hizi bursary ambaye Bwana Rene anajiita yeye ndio chairman wa Tharaka Nithi. Nataka nimujibu hii swali leo mzuri. Na ajue bursary, yes, tulisikia zilikuja, zilipeanwa. Wale mafriends wake wanafikia yeye ndio walipewa hizo bursary. Si ni ukweli?
Kweli.
So sisi tunauliza kama jamii, hiyo bursary ikipatianwa inapatiwa kina nani? Ukiwa sisi hatupewi, hao wengine ndio wakubwa kuliko sisi. So tunaomba serikali ya Kayole ijue hiyo viongozi ambaye wamewekwa hapo wa Tharaka Nithi wote, hao ni watu wa kuchukua na kumeza tumbo zao, walaghai. Unaona, tunaomba kwa heshima Gavana Nguyo, hao watu umeandika kwa serikali, ile siku tutakaa na wewe chini ndio utasikia ground ni Ni yetu. Na ukiwa wewe hao watu wanajuanga maneno ya ukweli, wajitokeze kwa media kama sisi vyenye tumejitokeza, waongee. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Nilisema kwa ile speech yangu ya kwanza ya kwamba kiongozi akiwa na minyoo hakuna kitu inaweza fikia wale watu kwa ground.
Ukweli.
Kweli.
Kweli.
Nguyu our governor alitoa bursary kwa watu wa Tharaka Nithi na community zote ambazo ziko Isiolo.
Kweli.
Lakini Bwana Kithusi na timu yake na kwa hekima yao ambayo wako nayo wanasaidia mtu ambaye ako 200 kilometers kutoka Isiolo kuliko asaidie ule mtu ako kwa hapa Isiolo, mwenye anapiga kura hapa, mwenye anataabika hapa, huyo apati chochote. Kithusi anaweza chunguza mtu ako Tharaka Nithi huko Chogoria, anamtumia bursary, anaacha ule mtu ako hapa na yale
Na anapiga kura.
Piga kura hapa Isiolo. Kura yetu ni hapa.
Tharaka Nithi huko iko na bursary yao na iko na viongozi wao. Namba 2, Kithusi akisikia wewe una mudhiaki na umepata bursary kama hii ya juzi, alichukua bursary kadhaa akapea mtu ambaye alikuwa anataka undefect kutoka kwa grupu yetu. Na kwa sababu naye pia ni mtu wa minyoo, alichukua ile bursary na akaenda akaipeana.
Kaanza
Tulipofuatilia
Akauza, wanauza.
kuuza. Kuuza.
akasusa. Tulipochunguza, yeye alisema hakupewa kama mtu wa Tharaka Nithi, alipewa hiyo bursary kama kampena wa gavana.
Yes.
So tukauliza kuna bursary za campaigners wa gavana na kuna kampeni na bursaries za jamii, kwa sababu wakati alitaka huyo kiongozi ama huyo mwana ngurubu yetu atoke kwa ngurubu yetu, alimchukua, na kwa sababu anajua yeye anaweza piga kelele mahali popote, akampea ile bursary.
Za jamii.
Na yeye tulipomuuliza alisema na yeye alipea wale watu walikuwa wanamsaidia kupigia gavana kampeni.
Gavana campaign.
So sisi tulibaki hivyo bila mwelekeo. Na that is why tumejitokeza ili gavana atambue ya kwamba kuna Tharaka Nithi mara mbili.
Yes.
Na tafadhali bwana gavana, sioni kama kuna haya undi mtu akalie viti mbili. Kama umempea kazi kama mfanyikazi wako, mambo ya siasa awachane naye.
Eh.
Awache sisi tufanye kazi ya siasa, tusaidie wananchi, sababu ndio sisi tuko mashinani na ndio tunajua shida ya ile iko na watu mashinani.
Ukweli.
Asanteni sana.
Asante.
Kwa upande wa viongozi, hii county, hii kikundi ya Tharaka Nithi yenye mnasema ni ya Tharaka Nithi, hiyo nimekataana na hiyo.
Yes.
Hiyo si kikundi ya Tharaka Nithi, ni kikundi ya Nithi. Ni kikundi ya Nithi. Ukiangalia hiyo structure, Kalendi ni wa kutoka wapi? Kithusi ni wa kutoka wapi?
Yes.
Lene
Yaani ni wa kutoka wapi?
Lene ni wa kutoka wapi? Na hawa watu ni watu hata ukiwauliza hata tauni moja ya Tharaka Nithi hawezi kuambia.
Hawezi sema.
Hata kijiji moja usimame umuulize Marimanti iko wapi, hawezi kuambia.
Hawezi sema.
Umuulize Chogoria iko wapi, yeye anaendanga tu, akienda nyumbani anapita hapo.
Chogoria.
Hata ukimuuliza hii duka ni ya nani hawezi kuambia.
Muulize Karen ni wapi?
Ni Tharaka Nithi by name.
Name.
Just sabotage.
Yes.
Hakuna Tharaka Nithi wanajua. Kama mtu kama Lene amesaliwa hapa, amesomea Isiolo Boys hapa, hajawahi vuka Nithi, hiyo Tharaka Nithi hajawahi vuka Nithi akienda huko.
Amere. Yes.
Lakini yeye anajidai ni chairman wa Tharaka Nithi na anatetea watu wa Tharaka Nithi. Hiyo ni uongo mtupu, hiyo ni ukora na ni ulaghai, na hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Yes.
Yes, asanteni sana.